Makafiri walikuwa wanapata faida gani juu ya masanamu?
Walikuwa wanatengeneza masanamu kwa miti na mawe na kuyauza kwa thamani kubwa kama mabayani wanavyofanya siku hizi.
Mtume Muhammad wa sallam alifanyaje mahubiri mwanzoni?
Alikuwa anaenda nyumba hadi nyumba na sokoni, akiona mkusanyiko wa watu anaenda anahubiria kutenda mema, kukataza maovu.
Upendo wa mtume juu ya Mungu waliuona makafiri walisemaje?
Ashinga Muhammadan Rabbahu.
Toa tafsiri ya Ashiqa Muhammad Rabahu.
Muhammad ana mahaba ya hali ya juu kwa Mungu wake.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na darasa letu, tupo katika kambi ya malezi hapa katika kijiji cha Budalabujiga. Mbele yetu yupo kijana ambaye atajitambulisha kwa majina yake. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Omari Mahera kutokea Budalabujiga.
Mtume Muhammad salama alipingwa sana na makafiri na masahaba wengi waliuawa. Sababu yake ilikuwa ni nini?
Sawa na agizo la Allah, Mtume alikataza kuziabudu sanamu na waabudu Mwenyezi Mungu pekee na waache maovu na dhuluma.
Makafiri walikuwa wanapata faida gani juu ya masanamu?
Walikuwa wanatengeneza masanamu kwa miti na mawe na kuyauza kwa thamani kubwa kama mabayani wanavyofanya siku hizi.
Mtume Muhammad wa sallam alifanyaje mahubiri mwanzoni?
Alikuwa anaenda nyumba hadi nyumba na sokoni, akiona mkusanyiko wa watu anaenda anahubiria kutenda mema, kukataza maovu.
Upendo wa mtume juu ya Mungu waliuona makafiri walisemaje?
Ashinga Muhammadan Rabbahu.
Toa tafsiri ya Ashiqa Muhammad Rabahu.
Muhammad ana mahaba ya hali ya juu kwa Mungu wake.
Baada ya kufariki Bi Khadija, mtume alioa mke wa pili akiwa na umri gani?
Akiwa na umri wa miaka 50.
Je, Mtume Muhammad wa salama alitumwa kwa Waarabu tu au kwa watu wote?
Yeye alitumwa kwa watu wote duniani na nchi, naye Mungu alimwamuru atangaze kwamba mimi ni mjumbe wa Mungu kwenu wote.
Je, mitume wote waliokuja kabla ya Mtume Muhammad wa salama walitumwa kwa dunia nzima?
La, hakutumwa kwa dunia nzima, mbali kila mtume alitumwa kwa kabila lake, kama vile Nabii Isa au Yesu alitumwa kwa Israeli peke yao.
Taja jina la mke wa pili wa Mtume salama.
Hazrat Sauda radhiallahu anhu.
Bi Sauda alipoolewa na Mtume salama alikuwa na umri gani?
Akiwa na umri wa miaka 50.
Mtume Muhammad wa salama alioa wake wangapi?
Wake 12, 10 wakiwa wazee.
Mtume salama aliishi na wake wangapi kwa wakati mmoja?
Wake 9.
Kwa nini Mtume salama alioa wake zaidi ya wanne?
Yeye pekee aliyeruhusiwa na Mwenyezi Mungu kwa wake wengi zaidi.
Kwa nini Mtume salama alioa wanawake wengi?
Ili kujenga undugu na makabila yaliyokuwa wanapigana na kusaidia wajane na kuwatumia wakeze kuwa walimu kwa wanawake waaminio.
Taja baadhi ya majina ya wakeze wa Mtume Muhammad salama.
Hazrat Khadija, Hazrat Sauda, Hazrat Aisha, Hazrat Zainabu binti Hudhaima, Hazrat Maimuna, Hazrat Ummi Salima, Hazrat Maria Kibitia radhiallahu anha.
Je, Mtume alioa wake wengi kwa matamanio yake?
Hapana kabisa, kwa sababu aliishi ujana wake wote na mke mmoja tu, Bi Khadija. Alipofariki yeye akaona mjane mwingine ili watoto wake waendelee kuhudumiwa, na kuna baadhi ya mambo ambayo alimlazimu wao wanawake wengi.
Ummul Muminina, mama waaminio wakina nani?
Wake za Mtume wote ni mama zetu waaminio.
Taja jina la baba yake Hadhrat Aisha radhiallahu anha.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Kwa nini Mtume alimuoa Hadhrati Aisha radhiallahu anha?
Kwa kuwa yeye alikuwa ni mwepesi kuhifadhi vitu na alikuwa na umri mdogo.
Nani miongoni mwa wanawake aliyesimulia hadithi nyingi za Mtume?
Hazrat Bi Aisha radhiallahu anha.
Hadhrati Bi Aisha radhiallahu anha alisimulia hadithi ngapi?
Hadithi 2210.
Ummul maskini, mama wa wanyonge, anaitwa nani?
Hazrat Zainabu binti Huzaima radhiallahu anha.
Taja jina la mkewe Mtume salama aliyemuoa mwishoni.
Hazrat Maimuna radhiallahu anha.
Taja jina la mkewe Mtume salama aliyeishi muda mrefu.
Hadhrat Umm Salama radhiallahu anha.
Hadhrat Khadija radhiallahu anha na masahaba wengine walizikwa wapi?
Katika makaburi yanayoitwa Jannatul Mualla, tafasiri pepo iliyo juu.
Jannatul Mualla iko wapi?
Katika mji wa Maka.
Taja jina la makaburi ambapo mabinti wa Mtume pamoja na Hadhrat Uthmani radhiallahu anhu na masahaba wengine waliozikwa.
Jannatul Baqi, tafasiri pande la pepo.
Jannatul Baqi iko wapi?
Katika mji wa Madina.
Taja majina ya watoto wa kiume wa Mtume salama.
Hadhrat Kasim, Hadhrat Abdallah, Hadhrat Ibrahim.
Taja majina ya watoto wa kike wa Mtume salama.
Hadhrat Zainabu, Hadhrat Rukaya, Hadhrat Ummi Kalsumi, Hadhrat Fatuma radhiallahu anha.
Taja jina la mama yake Hadhrat Ibrahimu radhiallahu anhu bin Muhammad wa salama.
Hadhrat Maria Kibitia radhiallahu anha.
Kijana wake Mtume salama aliyefariki mwishoni. Taja jina la kijana wake Mtume salama aliyefariki mwishoni.
Hadhrat Ibrahim radhiallahu anhu.
Taja hadithi inayoeleza juu ya kuendelea kwa utume.
Lau ashara lakana sindika mnabii.
Toa tafsiri ya hadithi ya lau asha lakana sidika nabiyya.
Lau kama yeye, yaani mwanaye Mtume Ibrahimu, angeishi angekuwa nabii mkweli.
Hadithi lau asha lakana sidika nabiyya imeandikwa wapi?
Ibn Majah, kitabu Janaiz.
Watoto wa Mtume walizaliwa na mke gani?
Hadhrat Khadija ni mama wa wana wote wa Mtume kasoro Hadhrat Ibrahim radhiallahu anhu.
Wanawe wa Mtume Muhammad salama waliishi umri gani?
Watoto wote wa kiume walifariki utotoni, mabinti wote waliolewa na kuishi.
Binti wa kwanza wa Mtume Hadhrati Zainabu radhiallahu anha aliolewa na nani?
Hadhrat As bin Rabi radhiallahu anhu.
Hazrat As bin Rabi radhiallahu anhu alikuwa nani?
Alikuwa ndugu yake Hadhrat Khadija radhiallahu anhu.
Hadhrati Ruqayya radhiallahu anha na Ummi Kulthumi radhiallahu anha waliolewa na nani?
Hao wawili walifungishwa ndoa na wana wawili wa Abu Lahab, lakini bado kuolewa. Mtume alipotangaza utume, Abu Lahab alitangua ndoa zao. Baadaye hao waliolewa na Osman bin Alfa mmoja baada ya mwingine.
Taja majina ya wanaye Abu Lahabu waliotarajia kuwa mabinti wa Mtume Muhammad salama kabla ya utume wake.
Utiba na Utaiba.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu.